Maombi ya kufichua ukuu wa huduma ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiki kichwa ni kikubwa nimekuambia, lakini nataka tudili na kichwa kidogo. Lakini hiki kichwa kikubwa, maandiko yanayotuongoza ni Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49, ule mstari wa kwanza, ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Embu twende mpaka mstari wa nne. Twende mpaka mstari wa nne ili tuweze kumaliza hiyo habari. Halafu haleluya, twende, tutaruka kwenye huo mstari wa nne. Tukishatoka hapo mstari wa nne, tunakuja mstari ule wa nane. Mstari wa nane. Amen, amen. Mpaka mstari wa 12. Mstari wa 8 mpaka ule wa 12. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo chini kidogo unaweza kuandika kinukta au kinyota. Andika vitu hivi viwili ambavyo vitatuongoza katika haya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu viwili ambavyo vitatuongoza kwenye haya maombi. Kwanza kuna hiki kitu kinachosema hapa katika mstari wa 3 kwa habari za Rubeni, anasema umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Andika, umewapita wengi, umewapita wengine, umewapita wengine, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hiyo ni pointi nyota ya kwanza. Amen. Pointi nyota ya pili ni hii hapa, tunaipata katika mstari ule wa tunaipata katika mstari wa 9 kwa habari za Yuda. Anasema mwanangu umepanda, mwanangu umepanda, mwanangu umepanda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pointi ya kwanza inasemaje? Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Pointi ya pili inasema mwanangu umepanda. Amen, amen. Kumbuka hiki kichwa kinasema maombi ya kufichua ukuu wa huduma ndani ya mtu. Maombi ya kufichua ukuu wa huduma ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati niko Mbeya, Mungu akanisemesha kwa habari hii ya kufichua ukuu wa huduma ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme hivi, tunapozungumzia kufichua ukuu, maana yake ni kwamba ukuu wa huduma ya mtu, ukuu wa Mungu ndani ya huduma ya mtu ni kitu cha siri. Haleluya. Ni kitu cha siri. Kama ni kitu cha siri, maana yake Inamtaka mtu binafsi, mtu husika aweze kutambua ya kwamba ukuu alionao ni kitu ambacho kiko rohoni, ni kitu ambacho ni siri. Maana yake unapotambua kwamba ni siri, ni wewe binafsi kwa kupata maarifa ya neno uweze kusimama kuweza kudhihirisha ule ukuu ambao Bwana ameuachilia ndani yako. Haleluya. Nisema hivi, mimi ni mwalimu, amen. Kuna watumishi wa Bwana hawataki niwe mwalimu. Haleluya. Yaani huduma ya kwanza kabisa ambayo Mungu aliweza kuachilia ndani yangu, uinjilisti, ni baada ya kufika hapa. Nilipofika hapa nikakuta baba yangu ni mwinjilisti, nikasema sasa hapa tutatwanga wote maji kwenye kinu. Unajua kuna radha ya mwinjilisti alafu kuna radha ya mwalimu. Amen. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie uinjilisti pia wa mtaani, lakini hapa naomba unikarishe kwenye ualimu. Amen. Ili niweze kusema na kanisa la Mungu kwa lugha nyepesi kabisa ya kueleweka. Na leo nasema na wewe, nasema na ukuu ulioko ndani yako usioujua wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu na kuna namna ambavyo wewe binafsi ukikaa ukitafakari, kuna kitu unakipenda, kuna kitu ambacho kikifanyika cha kimungu, yaani ukisikia mwili kupata vibration, mwili kutetemeka, unasikia yani kama na mimi ningekuwepo pale, kama ni kwenye praise, ningekuwepo pale nianze kumsifu Mungu. Unatamani kwamba na mimi ningekuwepo pale mtaani, nami nikianza kuhubiri na kufanya kama anavyofanya yule. Kuna namna ambavyo ukikaa unawaza na kufikiri, unaona kabisa kwamba ningekuwa mimi yule pia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa ndio maana nikasema ni kitu cha sirini, ukuu uko sirini. Unapofikiria hivyo unapata moto wa kuweza kufanya, unapata moto wa kuwa vile alivyo yule mwingine, lakini ndani yako kuna hofu. Ukiambiwa nenda usifu, unasema wataniona wote. Haleluya. Ukipewa maiki mikono inatetemeka iko hivi. Haleluya. Yaani wewe ndio yule ambaye unasema natamani niwe pale stendi na hubiri, lakini maiki kwenye kusifu tu iko hivi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu bado ukuu ulio nao haujafichuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni maombi yangu kwa Bwana kwamba ukuu ulioko ndani yako asubuhi ya leo ukapate kufichuka na ukapate kusimama, ukapate kuusimamia ukuu wa Bwana ambao ameuachilia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaona hapo hivyo vitu viwili. Jambo la kwanza, naomba mtumishi wa Mungu haraka haraka sana, mic ya pili ipo hapo, naomba unisomee hiyo Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49, huo mstari wa kwanza mpaka wa 4, na tutaenda mstari wa 8 mpaka wa 12. Karibu sana.
Mwanzo 49.
Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amina, nitasoma.
Naam.
Yakobo akawaita wanawe.
Ndio.
Akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Ndio. Siku za mwisho.
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo.
Ndio.
Msikilizeni Israeli baba yenu.
Ndio.
Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza.
Nisikilize vizuri. Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza. Ndio.
Nguvu zangu.
Nguvu zangu.
Na malimbuko ya uwezo.
Na malimbuko ya uwezo wangu.
Umewapita wengine kwa ukuu.
Umewapita wengine kwa ukuu Na kwa nguvu.
na kwa nguvu.
Subiri kidogo. Reubeni ni mtoto wa Israeli au mtoto wa Yakobo. Amen. Na alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yao au kwenye viuno vya baba Israeli alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Amen. Biblia inasema mzaliwa wa kwanza ni nguvu ya baba. Haleluya. Ni nguvu ya baba. Maana yake ni kwamba kama mzaliwa wa kwanza ni nguvu ya baba, maana yake Yesu anaposema katika maandiko kwamba yeye ni mrithi, mzaliwa wa kwanza wa kiti cha enzi cha Mungu, na Biblia inasema na sisi tumerithi pamoja na Kristo, na anasema na sisi mzaliwa wetu wa kwanza ni nani? Ni Yesu. Lakini kwa hapa duniani wewe uliyeokoka ndani ya familia mmoja moja, haijalishi kwamba ndani ya familia mko watano mmeokoka, ukuhesabu ya kwamba mzaliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu ni nani, kwa jinsi ya kimwili utasema wa kwanza yule wa 2001, wa pili ni yule wa 2003, wa tatu ni yule wa 2005. Lakini kibibilia ni kwamba wale wote watano waliookoka kwenye familia wote ni wazaliwa wa kwanza mbele za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukasema kivipi tena? Biblia inasema ya kwamba roho itendao dhambi ndiyo itakayofanya nini?
Atakayokufa.
Maana yake ni kwamba wokovu ni mtu mmoja mmoja, sio kundi. Amen. Kama ni mtu mmoja mmoja, ile neema inayoingia ndani yako kukuokoa, unafanyika mzaliwa wa kwanza. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa sawa sawa? Au naongea na mielezi hapa? Amen, amen. Kwa hiyo tunamuona Rubeni hapo ni mkubwa. Naomba uendelee mtumishi wa Bwana.
Amina. Umeruka mpaka kama maji,
Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu,
basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
kwa sababu likipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi,
ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
alikipandia kitanda changu. Subiri hapo. Rubeni alikuwa ni mkubwa. Amen. Alikuwa ni mkubwa. Ukuu uliokuwemo ndani ya Rubeni, achilia mbali tu kwamba ni mzaliwa wa kwanza kwa tumbo, lakini Mungu aliachilia ukuu ndani yake. Lakini Israeli baba yao anaondoa ukuu ulioko ndani ya Rubeni kwa sababu Rubeni alifanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu alilala na mke wa nani? Wa Yakobo baba yao. Ndio maana nasema alikipandia kitanda cha baba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Baba yake alipotoka akapiga swaga kwa suria wa baba yake. Suria wa baba yake akaingia mkenge. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakamaliza. Haleluya.
Amina.
Sasa Yakobo alijua, alipojua anaondoa ukuu uliokuwemo ndani ya nani? Ya Rubeni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Okay. Nikwambie tu kwamba kama Rubeni angejua kuwa alikuwa na ukuu ndani yake ambao ungekuja kuwa na faida baadaye, asingekipandia kitanda cha baba yake. Kama utatambua kuwa Mungu ameachilia ukuu ndani yako, hauwezi kuruhusu uzinzi ndani ya maisha yako. Hawezi kuruhusu uasherati ndani ya maisha yako. Hawezi kuruhusu tamaa za kimwili ndani ya maisha yako. Hawezi kuruhusu dhambi ikutawale. Kwa nini? Kwa sababu kuna ukuu ndani yako na unajua kwamba kuna ukuu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana, mstari wa 8 nikuoneshe kitu hapo.
Amina, nitaendelea.
Ndio.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni maadui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
Ndio. Ndio. Yes.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda.
Ndio. Yes.
Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke.
Ndio. Ndio.
Ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi Katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenyewe milki.
Yes. Mpaka 12.
Amina. Ambaye mataifa watamtii.
Yes.
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Yes.
Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Amen.
Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
Yes. Ndiyo. Amen, amen, amen. Huyu ni Yuda. Amen. Ngoja nikuoneshe siri moja hapo ambayo hauwezi kuielewa. Ndio maana nikakwambia kila anayefanyika mtoto wa Mungu ni mzaliwa wa kwanza, hata kama mko watano umeokoka. Amen, amen. Ni mzaliwa wa kwanza. Pale Rubeni anazungumzwa kuwa ni mkubwa, lakini ukubwa wake unashushwa. Amen. Yuda ni mtoto wa nne kwenye viuno vya baba yao Israeli. Amen, amen. Ngoja nikuoneshe kitu hapa. Baada ya Rubeni kuweza kuanguka na kuweza kupoteza ukuu aliokuwa nao, Mungu aliondoa ule ukuu akauweka ndani ya Yuda. Haleluya. Akaweka ndani ya nani? Ya Yuda. Sasa nisikilize vizuri. Wewe unayesema kwamba mimi niache kwanza kidogo, niko busy na maisha, na haufikirii kufanya kazi ya Mungu, haufikirii kuamka mahali ulikolala, haufikirii kwamba Mungu anaweza kufanya kazi na wewe pia kwenye biashara zako. Unawaza kwamba nifanye tu biashara zangu, habari za Mungu mimi ni mshirika tu. Sikiliza nikwambie, kuna package ya ukuu ambayo unaweza ukajikuta inaondolewa ndani yako, anaongezewa mwingine ambaye amechemka. Mnanielewa sawa sawa? Mnanielewa sawa sawa? Aliyezika talanta alikuwa nayo moja tu, alipewa mwenye ngapi? Yaani asiye na uhitaji kabisa, akaongezewa nyingine ya ziada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa ngoja nikuoneshe hapa kitu kimoja kwa haraka sana. Hapo kwenye neno amepanda, mwanangu umepanda. Kauli hii anaambiwa Yuda. Ngoja nikuhesabie hapa baraka za Yuda. Yuda alikuwa na baraka moja tu ya mstari wa 8. Biblia inasema, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Huo ndio ulikuwa ukuu wa Yuda aliyokuwa amepewa na Mungu. Lakini kwa sababu Rubeni mzaliwa wa kwanza alienda kinyume na mapenzi ya Mungu, akafanya uasherati ndani ya nyumba ya baba yake. Kitu kinachotokea hapo, baraka za Rubeni zinatolewa, anapewa Yuda tena. Mstari wa 9, Biblia inaanza tena kumtaja Yuda upya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inamtaja tena Yuda upya kana kwamba ndio baraka zinaanza. Haleluya. Na baraka hiyo ya mstari wa 9 ya pili ya Yuda ambayo angekuwa nayo Rubeni inasema kwamba Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanangu umepanda. Maana yake ni kwamba katika ukuu ambao Mungu anauweka ndani ya mtu, asipousimamia sawa sawa, unahamishwa na anapewa mwingine. Na akipewa mwingine, kinachofanyika ni kwamba yule mwingine anapandishwa hatua nyingine, na anapopandishwa hatua nyingine anakuwa na baraka mbili na zaidi ya mbili, kutokana na vile ambavyo amesimama kwenye uhitaji wa watu wanaomzunguka na namna ambavyo anajitoa dhabihu kwa ajili ya nafasi ile aliyopewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Wangapi wananielewa sawa sawa? Wangapi wananielewa sawa sawa? Sasa basi, ukuu na huduma ni vitu viwili tofauti. Amen, amen. Ukuu na huduma ni vitu viwili tofauti. Huduma Mungu anaweka ndani yako haitoi, utaenda kuipigia mahesabu baadaye. Haleluya. Akiweka ndani yako, wewe sema nasikia moto ndani yangu lakini naogopa, ili utaipigia mahesabu baadaye. Haleluya. Wangapi wananielewa sawa sawa? Ila ukuu ndani yako ni uwezo unaokusaidia kuiendesha huduma iliyoko ndani yako. Maanake kama ni uwezo, maanake ni nguvu ambayo unapopiga magoti kwa Bwana anaiachilia juu yako. Unapomwomba anaiachilia ndani yako, na anapoiachilia ndani yako inaendesha huduma yako, inaendesha uchumi wako, inaendesha biashara zako, inaendesha kazi zako, inakupa maarifa ya namna gani ufanye kwa ubora mambo yako ya kimwili. Haleluya. Kama inakupa mwongozo wa namna hiyo, maana yake ukuu ndani ya mtu ni control. Control. Kwa Kiswahili wanasemaje sijui. Mwongozo eh? Amen, amen, amen. Inakuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Na huo ukuu unapokuongoza, unakuongoza kukupeleka kwenye lile kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana asubuhi ya leo nilitamani tuweze kuangalia hivyo vitu, tuweze kuangalia huo ukuu ambao uko ndani ya watu, lakini hawajawahi kuwaza kuufichua, hawajawahi kuwaza kwamba wana ukuu ndani yao. Na nimekuambia ukuu ni kitu ambacho kiko rohoni, kiko sirini. Usije ukasahau hiyo point ya muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kitu ambacho kiko sirini, mama, kwa sasa hivi ukijiangalia hawezi kuona ukuu ulio nao. Nipungie mkono, au niko na mierezi hapa? Kama niko na mierezi ya Lebanoni hapa, nijue kabisa. Lakini kama niko na watu wa Bwana hapa, ukae ukijua ukuu ni kitu ambacho kiko sirini. Juhudi ya mtu, bidii ya mtu ndiyo inayomtaka aweze kufichua huo ukuu ambao Mungu ameuachilia ndani yake. Haleluya. Na kuna vitu vichache tu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kutambua kwamba ndani yako kuna ukuu. Vitu vichache tu, natamani tukimbie hapo ili tuanze kichwa kidogo. Vitu vichache tu pale unapoweza kutambua kwamba ukuu umo ndani yako, kuna vitu vichache ambavyo vitatambulisha kwamba wewe una ukuu. Na unapotambua kwamba ndani yako una ukuu, unatakiwa kuanza mwendo kwa kufuatilia au kusimamia ule ukuu ambao Mungu ameuachilia ndani yako. Nasisitiza ukuu kwa sababu kiukweli kanisa liko hoi kwa sababu watu hawajui nafasi walizo nazo. Haleluya. Kwa sababu watu hawajui, kwa sababu watu hawajui nafasi walizonazo, ni shida ndani ya kanisa. Okay. Kitu cha kwanza, kukataliwa.
au kutengwa. Kukataliwa au kutengwa. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia kutambua kwamba ndani yako kuna ukuu. Na zinaweza kuwa ishara za kukutambulisha pia kama haujajua kuwa una ukuu ndani yako. Ziwe tu ishara za kukutambulisha pia kwamba uweze kuelewa ndani yangu kweli kumbe kuna ukuu. Kukataliwa, kutengwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kusema kumbe nilivyokataliwa ni kwa sababu nina ukuu. Kumbe nilivyotengwa ni kwa sababu nina ukuu. Sikiliza. Kama ulichumbiwa alafu mume akakimbia au mchumba akakimbia wakati mmepanga mipango kweli kweli, wakati huo umejimaliza, naweza nikasema kama ulikuwa kwenye nafasi ya kwamba mume ni wa kwanza, ulisahau nafasi ya Mungu, na ndio maana alipokukimbia ulilia sana. Nikwambie tu kwamba siku hiyo haikuwa kutengwa na kukataliwa kwa sababu ya ukuu ulioko ndani yako, ila kwa sababu ya tamaa iliyoko ndani yako. Haleluya. Lakini pale unapotambua kwamba ni ukuu, kukataliwa na kutengwa, unatengwa na kukataliwa kwa sababu ya jambo jema la kimungu. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kilichokufanya ulie sio kwa sababu amekuacha, kilichokufanya ulie ni kwa sababu mlivunja migomba ya watu. Wangapi wananielewa sawa sawa? Ndio sababu ukalia alipokukimbia. Lakini kama ungelia kwa sababu ulimwambia mimi ni mpaka niolewe ndo tutajuana, ungekuwa umekataliwa na kutenga kwa sababu ya ukuu ulioko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili, jambo la pili, uchumi, biashara, kazi. Uchumi, biashara, kazi, ustawi, ustawi, kuongezeka. Ni vitu ambavyo vinakuwa ishara ya kwamba ndani yako kuna ukuu pale unapokutana na vita na changamoto kwenye hayo maeneo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia pointi ya kwanza kwamba kama uko kwenye mkono na safari ya kimungu, inakuwa ni vita, inakuwa ni kwa sababu una ukuu ndani yako. Lakini kama hautakuwa kwenye mikono ya Mungu, utaweza kuviangalia kama sehemu ya kwanza namba moja kuliko kumtafuta Mungu. Maana yake si kwa ajili ya ukuu, ni kwa ajili ya tamaa iliyoko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuorozeshea hivyo vitu uweze kutofautisha vizuri kwamba mimi kwenye uchumi wangu napigwa ni kwa sababu gani? Niko vizuri na Mungu. Kama uko vizuri na Mungu, hongera yako, kwa sababu kuna kitu ndani yako adui amekiona na asingetamani kiweze kufichuka, kwa sababu anajua kina manufaa kwako na kwenye ufalme wa Mungu. Wangapi wananielewa sawa sawa? Wangapi wananielewa sawa sawa? Tuko pamoja? Umenielewa sawa sawa? Niko na watu hapa. Amen. Leo hicho kitu kilikuwa ni kitu tu ambacho nilikuwa natamani tuweze kukiangalia tu kwa ufupi, lakini kichwa kidogo ambacho natamani tusimamie kinasema uhusiano kati ya ndoto na maono na namna ya kusimamia kufichua ukuu ulionao. Mmechoka kuandika?
Uhusiano kati ya ndoto na maono na namna ya kusimamia ili kufichua ukuu ulio nao. Uhusiano kati ya ndoto na maono na namna ya kusimamia ili kufichua ukuu ulio nao. Haleluya. Kuna watu ambao ukitamka ndoto tu, nimeota leo, utasikia tu mtu anakwambia, hey, chukua huyu mtu, chukua huyu mtu, huyu asiongee ndoto zake hapa, ataanza kututisha. Chukua huyu mtu, nenda peleka kule, sisi hapa hatuamini ndoto. Haleluya. Chukua huyu mtu peleka kule, kamwambie hatuamini ndoto. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ukimwambia Bwana amenionyesha, anaanza kusema yale yale ya manabii wa uongo. Haleluya. Sasa kama uko hapa na wewe uko hivyo, naomba unisamehe tu nikufundishe hiki, alafu baada ya hapo kachome karatasi alafu yafute yote kichwani. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Yes. Lakini kama yatakufaa basi unaweza kusimamia na kufanyia kazi. Jambo la kwanza, ndoto na maono kuna uhusiano mkubwa sana ambao wewe binafsi haujui, na kinachosababisha uende mahali usikojua, uende ukiwa unapapasa, ni kwa sababu unadharau ndoto na maono. Haleluya, haleluya. Kinachosababisha upapase papase ni kwa sababu ndani yako kuna kudharau ndoto na maono. Kinachosababisha usiwe na utulivu wa kutafuta uso wa Mungu ni kwa sababu ndani yako unadharau ndoto na maono, kwa sababu ndoto na maono ndio kitu kinachofunua ukuu ulio nao. Haleluya, haleluya. Maana ya ndoto. Ndoto ni picha au taswira ya fumbo. Ndoto ni picha au taswira ya fumbo. Ni picha au taswira ya fumbo unayoiona kwenye njozi za usiku, ikiwa mbaya au nzuri. Narudia tena, ni picha au taswira ya fumbo unayoiona kwenye njozi za usiku, ikiwa mbaya au nzuri, ikiwa mbaya au nzuri. Amen. Lakini maono, maana ya maono nayo, maono ni ndoto. Maono ni ndoto. Manake naposema maono ni ndoto, manake unachukua picha, unachukua maana yote ya ndoto. Amen. Alafu unasema maono ni ndoto nzuri. Kwenye ndoto nimesema inaweza kuwa nzuri au mbaya. Amen. Kwenye maono nakwambia ni ndoto nzuri ya vile unavyotakiwa uwe baada ya kupata uelewa na kusimama kuifunua. Narudia tena, maono ni ndoto nzuri ya vile unavyotakiwa uwe baada ya kupata uelewa na kusimama kuifunua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikakwambia kuna uhusiano mkubwa sana wa ndoto na maono. Ndoto na maono vimefananishwa na Yesu aliyekuwa neno, kisha neno likafanyika nini? Mwili. Neno ni kitu cha kiroho, kufanyika mwili ni dhahiri. Maono kitu kinachoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa nini Ndoto ni picha au taswira ya fumbo unayoiona kwenye njozi za usiku, ikiwa mbaya au nzuri. Na hapo ndio maana walio wengi hawapendi kusikia mtu akisema nimeota, kwa sababu ndoto mara nyingi huwa ni fumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haina maana ya kwamba fumbo hilo liweke kaburini ulizike. Ukilizika umezika hatua zako. Kwa sababu mimi binafsi hapa nilipo, ninapoongea hapa, kilichosababisha nitambue huduma iliyoko ndani yangu ilikuwa ni ndoto. Ndio maana siendi kwa kupapasa. Wengi hawanielewi, hata nilikotoka hawanielewi, hata napoongea saa hizi tuko kwenye record iko live na wananielewa na wanasikia kabisa. Kama wanasikia wanajua kabisa kwamba hawakuwahi kunielewa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ningekuongea baadaye, lakini niongee tu saa hizi kwamba huduma au maono ya mtu yanalindwa na mtu binafsi, hayalindwi na mtu yeyote wa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto, kuna watu ambao mnaota ndoto na zinatokea kweli. Uongo ukweli? Kuna watu ambao mliotaga vitu vizuri havijawahi kutokea mpaka leo, lakini vingi vinavyotokea ni vibaya vibaya ambavyo mliotaga. Uongo ukweli? Ndio maana kwenye ndoto nimekwambia inaweza kuwa mbaya au nzuri. Okay, twende haraka kidogo, takupa ufafanuzi zaidi tukimaliza hizi maana. Na hapa nakupa uhusiano. Amen. Hiyo ni ya kwanza. Ndoto ni picha, lakini pia maono ni ndoto nzuri. Okay. Jambo la pili, uhusiano wa pili, ndoto ili iwe maono, kwa sababu tumeona kwamba kwenye maono, maono ni ndoto. Amen. Sasa ndoto ili iwe maono ni mpaka pale utakapoisimamia. Ni mpaka pale utakapoisimamia. Ndoto ili iwe maono ni mpaka pale utakapoisimamia ili kuilinda ijifunue wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ndoto ili iweze kubadilika iwe maono, usiite tena ndoto, uanze kuiita maono, ni mpaka pale utakapoisimamia na kuweza kuilinda ili ijifunue wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia maono ni lile jema ulilolitoa kwenye ndoto na kulifanyia kazi. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Narudia tena uhusiano wa pili huu. Ndoto ili iwe maono ni mpaka pale utakapoisimamia ili kuilinda ijifunue wazi. Maana yake ni kwamba ndoto ili iwe maono ni mpaka pale ambapo utaisimamia na kuilinda. Maana yake ndoto zinatakiwa kulindwa. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Niko na watu hapa, tunaenda sawa sawa? Ndoto inatakiwa kufanya nini? Usimshangae mtu akiamka asubuhi ameota ndoto akasema sijaielewa kweli, lakini naifunika kwa damu ya Yesu. Uharibifu wowote na hila zozote ndani ya hii ndoto zisifanye kazi. Kama ni nzuri, ninaitakasa kwa damu ya Yesu ikadhihirike. Kama ni mbaya, ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo na isitokee kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Unalindwa na wewe binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maono ni lile jema ulilolitoa kwenye ndoto Na kulifanyia kazi. Kwenye ndoto kuna jema, kwenye ndoto kuna nzuri na mbaya. Amen. Sasa kile kizuri unachokichukua kwenye ile ndoto uliyoiota, unachokichukua kwenye ile ndoto uliyoiota, na ukasema nataka Mungu nisaidie kwenye hii ndoto niliyoiona sasa, ninaomba ifike siku niwe hivi ulivyoweza kunionyesha kwenye ndoto. Maana yake ni kwamba unatoka kwenye uhalisia wa ndoto unaingiza kwenye maono. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoa kwenye uhalisia wa ndoto unakiingiza kwenye uhalisia wa maono. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoanza kufanyia kazi kitu ulichokiona kwenye ulimwengu wa roho, hiyo tena sio ndoto, ni maono. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano wa pili, uhusiano wa tatu, ndoto ni shamba. Ndoto ni nini? Ni shamba. Ndoto ni shamba. Ndoto ni shamba. Maono ni ngano unayoichukua kutoka kwenye shamba na kuacha magugu. Unanielewa sawa sawa? Ndoto ni shamba. Ndani ya shamba kuna magugu, ndani ya shamba kuna ngano. Amen, amen. Lakini maono ni ile ngano unayoichukua kwenye shamba na ukaacha magugu. Hiyo ndiyo maono, hayo ndiyo maono. Kile unachokichukua ndiyo maono. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea chapu kidogo. Mtazamo niliyoweka hapa ni hivi: ukiota kitu na kikajifunua bila wewe mwenyewe kushughulika, ukiota kitu kikajifunua bila wewe mwenyewe kushughulika, kuomba udhihirisho, manake kama hujaomba udhihirisho, hiyo bado ni ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiota kitu kikajifunua wazi, nimekuambia kile kinachojifunua ni maono. Amen. Lakini lazima usimame kuyasimamia na kuyalinda. Amen. Sasa umeota kitu na hicho kitu haujajisumbua kabisa, lakini hicho kitu ulichokiota kikajidhihirisha, hayo sio maono, bado ni ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu zuri halitokei bila kushughulikiwa. Zuri halitokei bila kushughulikiwa. Maanake ni kwamba maono hayadhihiriki bila kushughulikia kile ulichokiota. Na kama likiwa ni zuri hilo ambalo limedhihirika katika jinsi ya mwili, basi halina madhara kwa adui. Na nielewa sawa sawa? Hicho ulichokiota kikajidhihirisha bila wewe mwenyewe kuomba, kikajidhihirisha bila kutafuta uso wa Mungu, ni kwamba bado ni ndoto. Na kwa nini bado ni ndoto? Kwa sababu kile kizuri ulichokitoa kwenye ndoto uliyoiota, kile kizuri huwa hakidhihiriki bila kukishughulikia. Tunaenda sawa sawa? Ili kama kitajidhihirisha na ukakiangalia ukaona ni kizuri, uwe na uhakika hicho kizuri kilichojidhihirisha hakina madhara kwa shetani. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Wangapi wameanza kunielewa elewa kidogo? Sema mwalimu anasema sasa. Amen, amen. Kikidhihirika, hujajisumbua kutoa jasho kwenye maombi, hujajisumbua kusimamia kwenye kutafuta uso wa Mungu, hakina madhara kwa shetani. Unanielewa sawa sawa? Vijana walioko hapo wananielewa sawa sawa? Wamama mnanielewa sawa sawa?
Haleluya. Baba alikuwa anatafuta kazi, hujawahi kuomba, unasema sasa mume wangu, yani wewe Mungu tu atakufanyia, na uombi, Mungu tu atakufanyia. Hujawahi kuomba, kesho akapata kazi, haina madhara kwa shetani hiyo kazi aliyoipata. Haleluya. Umewahi kujiuliza kwa nini kila siku hela anayoipata ni ya kula tu, hakuna hela ya maendeleo? Umewahi kujiuliza? Wameanza kunielewa elewa. Haleluya. Haleluya. Haina madhara kwa shetani, kwa sababu shetani kazi yake ni kuzuia kile kizuri ambacho amekiota. Kwa kama kitadhihirika, uwe na uhakika hakina madhara. Kama kikidhihirika bila wewe mwenyewe kusimama na kuomba. Haleluya. Jambo baya siku zote ndio linalotakiwa kudhihirika bila kuomba. Jambo baya uliloliota. Ndio maana unatakiwa kusimama kulinda. Maana yake ukatae kama ni ubaya, lakini uruhusu uzuri. Hawezi kuruhusu kwa kunyamaza, lazima uruhusu kwa maombi. Kwa kama litadhihirika bila wewe mwenyewe kuliruhusu kwa maombi, mama, baba, haina madhara. Haleluya. Haleluya. Sasa basi sema ehe. Soma Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Naomba tusome kwa haraka kidogo. Mithali 29:18. 18. Ndio.
Amina, nitasoma.
Ndio.
Pasipo maono
Pasipo maono
watu huacha kujizuia.
Watu huacha kujizuia.
Bali ana heri mtu yule
Bali ana heri mtu yule aishikaye sheria ya Bwana.
Haitoshi mtumwa kuonywa.
Inatosha.
Kwa maneno.
Inatosha. Hapo hapo mstari wa 18. Amen, amen. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Nimekuambia kama ni jema likijitokeza kwa jinsi ya mwili halina madhara kwako, halina madhara kwa shetani kabisa. Atakuacha pengine upate tu ya kula, lakini usipate ya maendeleo, usipate ya watoto kuweza kusoma, usipate hela ya watoto kufanya jambo fulani. Litajidhihirisha kwa sababu halina madhara kwenye ufalme wa shetani. Maana nasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake ni kwamba mtu mwenye maono lazima ndani yake kuna uwezo wa kujizuia. Lazima aweze kujizuia kula sana, aombe sana. Lazima ajizuie kula sana, afunge sana. Lazima ajizuie kuweza kufanya mambo ambayo ni ya dhambi, aweze kuingia kwenye kusudi na neno linasemaje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Lazima ndani yake kuwepo kujizuia. Kama hakuna kujizuia ndani ya huyo mtu, na unaona hana Mungu kabisa, unaona ameokoka lakini anachapachapa dhambi tu, anagusagusa dhambi. Maana kuna watu ambao ukiwaangalia juu ya mti ukiwaangalia ndani ya kanisa unaona kama embe juu ya mti, unaliangalia unaona limeiva lile pale. Unajua vijijini tulikuwa na kawaida fulani hivi, unakuja unachungulia, unaangalia embe wakati ule ambao maembe unakuta yameisha. Unachungulia unaona yes, naona njano ile pale, unapanda panda juu, panda juu, panda juu. Wakati mwingine mti mvua imenyesha, unateleza, unapanda mpaka juu, unakuja kuligusa, kuligeuza, limeliwa na ndege. Limeliwa na ndege, limekuachia ka upande kamoja, alafu au ka upande kuna nyuki amekula anaingia huku, yaani hutakiwi kula kabisa. Haleluya. Ndio maana nikakwambia pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Kwa kinachosababisha mtu aweze kujizuia ni pale anapoweza kutambua kwamba ndani yake ana maono. Maana yake ni kwamba huyo mtu ambaye ana maono lazima ana uhakika wa safari aliyonayo kutoka hapa kwenda sehemu fulani, kwamba lazima maono yangu yakadhihirike. Hayo maono ameyatoa wapi? Ameyatoa kule kwenye ndoto. Amepesua, akachagua kitu kizuri, akaona hiki natembea nacho. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba hiki kitakuwa na faida baadaye. Haleluya, haleluya. Pasipo maono watu huacha kujizuia, wanaacha kujizuia. Na Mungu atusaidie sana. Wangapi wanasema nina maono? Wangapi wanasema nina maono? Naona mikono iko hapo. Wangapi wanasema nina maono? Wangapi wanasema nina maono? Kweli? Ngoja nikwambie, hiki sijakiandika. Maono ndiyo yanayofunua kusudi la Mungu kukuweka duniani. Kama huna maono mama, kama huna maono kijana, hata mwanaume yeyote atakayepita mbele yako utasema nina miaka 28 sijaolewa. Huyo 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 huyo, kwa sababu hakuna maono mbele yako. Kuna wengine wanaangalia, kuna wengine wanahesabu miaka. Bahati mbaya mimi sihesabu miaka. Alafu mimi hata sina mchumba kabisa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kuchumbia sijachumbia. Alafu sitaki hata usumbufu kwenye simu. Haleluya. Haleluya. Lakini najua Bwana ipo siku. Ipo siku. Amen. Kitu gani nachozungumza hapa? Usihesabu miaka. Ukishaingia kwenye kukadiria maono ya Mungu ndani yako, ukayalinganisha na majira na nyakati, kwamba lazima mwaka huu iwe hivi, uwe na uhakika utatoka kwenye mstari. Bwana apewe sifa. Okay. Tuende chapu kidogo. Nimekwambia maono yanabeba kusudi la mtu lililomleta hapa duniani. Amen. Maono yanafunua vile Mungu alitaka uwe juu ya kusudi lake kwako. Tumeshaelewa hapo. Sasa naomba tuchanganue kitabu hiki cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Tuchanganue kitabu hiki cha Hesabu. Mchanganuo wa Hesabu sura ya 12 mstari wa 6.
Amina.
Mchanganuo wa Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, karibu.
Amina.
Ndiyo.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Yes. Ndiyo.
Nitasema naye katika ndoto. Ndio ya 7.
Amen, amen, amen. Tayari mstari wa 6 huo. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani nikupe mchanganuo huu wa kitabu hiki cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaamini kabisa ukituliza kichwa utaelewa kitu gani ambacho nilikuwa nakizungumza tangu mwanzo. Acha nitoe hii zana iliyoko ndani yako. Sina maana ya kuiondoa kabisa, lakini nikupe tu mwonekano na mtazamo wa maono ninayoyazungumzia katika habari ya kitu cha rohoni kudhihirika na katika habari ya ndoto katika ulimwengu wa roho. Amen. Kuna maana nyingi sana kwenye maono. Kuna mtu anakuambia maono ni mipango ya mwaka mzima. Amen. Sikatai. Amen. Lakini kama bado haujaweza kuona ule mpango ukidhihirika, na kama haujasimamia hilo swala, unasubiri lijitokeze lenyewe, bado ni ndoto.
Kama utasimama kulifanyia kazi, hiyo mipango yako kuifanyia kazi, tunarudi pale pale kwenye nini? Kwenye maono. Tunaenda sasa. Sasa Hesabu hii sura ya 12 huu mstari wa 6 anasema hivi: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Haleluya. Anaposema mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, maana yake ni kwamba mimi Bwana nitajiweka wazi wazi, sio kificho, tajiweka wazi wazi. Nimeweka vitu kadhaa hapa. Maana yake ni kwamba atadhihirishwa, atajidhihirisha, vitadhihirishwa au atadhihirika Mungu mwenyewe. Maana yake atakuwa yako wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema kwenye pointi kitu kingine cha pili hapo, anasema nitasema naye katika ndoto. Kumbuka amesema jambo la kwanza, amesema nini? Nitajifunua, nitajifunua kwake. Na jambo la pili kwenye habari ya ndoto anasema nitasema naye katika nini? Aha. Kuna watu sijui wameanza kunielewa kidogo. Mungu haanzi kusema na wewe kwa habari ya maono, anaanza kusema na wewe kwa habari ya ndoto. Kwenye ndoto ndo atasema na wewe, na ukichukua kile alichosema na wewe ukakifanyia kazi, kinapojitokeza na kudhihirika, maana yake ni Bwana amejifunua kwenye habari ya nini? Ya maono. Tunaenda sawa sawa? Tuko pamoja? Sasa hapo nasema nitasema naye. Nimekupa mfano kwamba ni kama neno. Neno ni kitu cha kiroho. Amen. Okay, nikisema amen inaweza kujiandika hapo kwa jinsi ya mwili tukaona. Haleluya. Inaweza kujiandika, lakini naelewa kabisa kwamba nimesema amen. Tunaenda sawa? Kitu cha kiroho kilichodhihirika ni kitu kilichowekwa wazi, tukamwona Yesu ambaye ni neno wazi wazi, tunamgusa kamkono kalaini, bado katoto, kavae mavazi ya kitoto, kaangalia tumacho macho tule, kwa jinsi ya mwili. Amen, kwa jinsi ya mwili. Ndio maana kuna vitu ambavyo viko hapa kadhaa. Anasema na wewe katika ndoto zuri na baya, kwa fumbo kule nilikokwambia. Lakini pia maneno ni kitu cha kiroho. Maneno ni siri ya Mungu na mtu. Si unanielewa? Maneno ni siri ya mtu na Mungu. Kikidhihirika hayo tena sio maneno, hiyo hayo ni maono tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu ambacho tayari kimedhihirika. Lakini pia kusema naye katika ndoto, anazungumzia maelekezo, ufanye kazi lipi, uache lipi, kati ya magugu na ngano. Bwana Yesu apewe sifa. Uhusiano wangapi tunaingia? Uhusiano wangapi tunaingia? Tunaingia uhusiano wa 4. Mwenye maono anaenda kwa uhakika na sio kwa kupapasa. Unanielewa sawa sawa? Mwenye maono anaenda kwa uhakika na sio kwa kupapasa. Maono ya mtu yanalindwa na mtu binafsi. Mwenye maono anaenda kwa uhakika na sio kwa kupapasa, kwa sababu maono ya mtu yanalindwa na mtu binafsi. Haleluya! Acha niseme hivi, tunapotumiana meseji na pasta anapotupa mwongozo wa maombi ya wiki nzima hapa kanisani, tukisema ombea uchumi, ombea biashara, ombea kazi za watu, ombea familia. Ngoja nikwambie kitu kimoja mama na kaka unayenisikia na kijana unayenisikia, hata kama tutaomba maombi ya chuma, maombi ya pasua miamba, maombi ya kung'uta kung'uta, kama wewe haombi hayafanyi kazi kwako. Mbaya sana hii, mbaya sana hii, mbaya sana hii. Mwambie mwenzako mbaya sana hii, mwambie mbaya sana hii. Kwani si mpo hapa? Tunanyoshaga tu mkono, ila kiukweli wengine hawaombagi. Usiniulize kwa nini. Kwanza wengine wanasahau kabisa kwamba mimi nimepangwa siku gani. Si tunaambiana ukweli. Unataka ukuu ufunulike ndani yako, unataka ukuu ufichuke ndani yako. Msingi wa kwanza lazima uombe sana. Msingi wa pili lazima usome neno sana. Unanielewa sawa sawa? Naposema lazima uombe sana na msingi wa pili lazima usome neno sana, nimeweka msingi wa kwanza kuwa ni maombi sana, kwa sababu unajua hautaomba bila kusoma neno. Unanielewa sawa sawa? Kwa sababu mbegu ya maombi inatoka kwenye neno. Baba, kama ulivyofanya kwa Daudi, umejuaje? Lazima usome neno. Ndio maana nikaweka kwenye mstari wa pili. Najua hii pointi ya pili lazima tu utasoma kama unataka maono yako yaweze kuwa wazi, maono yako yaweze kudhihirika, lazima neno, lazima maombi. Haleluya! Yaani uhusiano wako wewe na Mungu lazima uwe na uhakika kwamba Mungu nisaidie, uhusiano wangu uwe sawasawa, uhusiano wangu uwe vizuri kama Bwana apendavyo. Haleluya! Ndio maana nikakwambia mwenye maono anaenda kwa uhakika na sio kwa kupapasa. Maono ya mtu yanalindwa na mtu binafsi. Nimekwambia hata tuombe sana hayawezi kufanya kazi ndani yako kama wewe hauombi. Kama hauamini, soma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 chap chap. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Soma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 chap chap kidogo. Ufunuo 3:20. Ufunuo 3:20.
Amina, nitasoma.
Ndiyo.
Tazama nasimama.
Tazama nasimama.
Nabisha.
Ndiyo.
Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake.
Amen.
Nami nitakula pamoja naye.
Yes.
Na yeye pamoja nami.
Hey. Mungu wangu. Naona napewa vitu vingine tena vya kuchanganua hapo. Haya. Okay, acha niseme kwa ufupi, amen. Nimekwambia hata kama tutaomba taifa lote, kama hauombi hayawezi kufanya kazi kwako. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Tunapoomba kwa ujumla, ukawa haujaomba kwa Kwa sababu umesikia tunasema tuombeane uchumi, tuombeane biashara, tuombeane familia, ukajua na familia yangu mimi mama fulani ataomba na mchungaji ataniombea familia yangu mimi. Nikwambie tu ukweli kabisa. Naona sasa kaupako ka uinjilisti kanaingia ingia. Inabidi nikwambie ukweli, amen. Mchungaji anaomba na ataomba, lakini kama haombi, hata kama atakuombea miaka yote, kiukweli hautaona tokeo kwenye maisha yako. Unaweza kusema sasa, mbona kama naonaga kaupenyo upenyo hivi, lakini wakati kwa sijaomba. Nakwambia hivi, hayana madhara kwa shetani hayo. Amen, amen. Hapa anasema kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua, sio kanisa likifungua, sio watu wakifungua, sio mchungaji akifungua kamlango kako, sio mwinjilisti akifungua kamlango kako. Anasema mtu akifungua, naingia ndani.